Haleluya. Kutoka kwenye giza na kuingia katika mwanga. Haleluya. Maana nimetambua kitu kimoja ya kwamba wakati kuna giza, mwangaza hakuna. Na wakati mwanga unapokuja, giza lazima lifanye nini? Likimbie. Haleluya. Leo nafikiri sitahubiri sana, nitajaribu kufundisha. Haleluya. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakati mwanga unapokuja, lazima giza lifanye nini? Litoroke. Haleluya. Wakati tulipolala jana usiku kulikuwa na giza, na wakati kumekucha tumemwona mwangaza. Haleluya. Kwa hivyo hauwezi kuona pasipo mwangaza. Iwapo kuna giza, hauwezi ukaona wala kuonekana. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, kama uko ndani ya giza, huwezi ukaonekana. Haleluya. Kama umefunikwa na giza, hata kipawa chako hakiwezi kikaonekana. Haleluya. Hata ukiwa na biashara yako, iwapo imefunikwa na giza, haiwezi ikaonekana wala ikatambulikana. Lakini ukiruhusu giza liondoke na ukaribishe mwangaza wengine, kuna jambo linaenda kutendeka. Haleluya. Kuna muujiza utatendeka. Kuna vitu vitaanza kuonekana dhahiri shahiri. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe utukufu. Tusome katika Isaya 1, Isaya 60:1. Tutasoma vifungu vingi leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma 1 60:1.
Isaya 60:1. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Mungu umekuzukia.
Ondoka uangaze. Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa nuru yako imekuja. Haleluya. Inamaanisha nini? Huwezi toka mahali ukaangaza kama nuru haijafanya nini? Haijakuja. Haleluya.
Amen.
Inamaanisha ya kwamba iwapo unataka kuangaza, iwapo unataka kutoka, iwapo unataka kuonekana, haleluya, lazima nuru ifanye nini? Ikuje. Haleluya. Hauwezi kuangaza kule kwenye huko umefichika kule, lazima utokelezee nuru ije ndio ukapate kuangaza. Haleluya.
Amen.
Ndiposa anasema arise, shine, for the light has come and the glory of the Lord has risen upon you. Haleluya.
Amen.
Unapoamka, haleluya, haleluya. Ndio maana yake kumbe watu wanalala wakati wa giza. Haleluya. Giza linapokuja ndio tunaenda kulala. Kumbe tukiwa kwenye giza tunalala. Haleluya.
Amen.
Sijui unapata kitu. Ukiwa kwenye giza unalala. Ukiwa kwenye giza uji kwenye maombi. Ukiwa kwenye giza, haleluya, huwezi ukaona mambo ya kiroho.
Amen.
Haleluya. Lakini Biblia inatuambia arise and shine. Haleluya. Ni wakati mpendo umefika wa kuamka na kuangaza, kwa sababu nuru imekuzukia. Haleluya.
Amen.
Najua ya kwamba wakati mwisho wa ibada ya siku ya leo watu watabakia vile tena, maana wanaenda kuamka. Haleluya. Na wanapoamka hawatabakia mahali pale, wataenda kuangaza. Haleluya.
Amen.
Hebu jipigie makofi, maana unaenda kuangaza. Hautabakia kwenye giza tena, utaenda kuangaza. Watu wataenda kukuona, maana unaenda kuangaza. Jina la Yesu lipewe sifa. And the glory of the Lord is risen upon you. Haleluya. Kumbe utukufu wa Bwana hauwezi kuja juu yako kama hujaamka. Haleluya.
Amen.
Kama hujaangaziwa, utukufu wa Bwana hauwezi kuja.
Kakuja.
So baada ya kuinuka na kuangaza, utukufu wa Bwana unakuja juu yako. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie utaenda kutoka leo na utukufu wa Bwana ukiwa juu yako, maana umeamua kuamka na utaamua kuangaza.
Amen.
Utukufu wa Bwana utakuwa juu yako. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu liinuliwe. Wakati mwanga unapokuja, watu wameinuka. Haleluya! Sijui umekuwa wapi, umekuwa umekaa mahali pamoja kwa muda gani? Nataka nikutambie kwamba inuka, angaza, maana nuru imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Haleluya!
Amen.
Hautaendelea kubaki mahali ulikuwa. Nataka nikwambie utukufu wa Bwana umekuja leo, utukufu wa Bwana umekuangazia leo. Inuka mpendwa, inuka ukaangaze. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Haleluya! Wakati utukufu wa Bwana unapokuja, watu wanashine. Haleluya!
Amen.
Kunakuwa na kushine. Haleluya!
Amen.
Maana wewe umepakwa utukufu wa Bwana. Jina la Yesu pewe sifa.
Amen.
Baada ya Musa kwenda mlimani na kukaa siku 40, Biblia inasema ya kwamba alipokuja alikuwa amejaa utukufu wa Bwana. Haleluya!
Amen.
Uso wake uling'ara kama jua. Haleluya!
Amen.
Watu hawakuweza kumwangalia, ilibidi watu waweke veili ndio wamwangalie. Haleluya!
Amen.
Ndio nataka nikwambie mtu wa Mungu, wakati unapoinuka, unapoangaza, haleluya, utukufu wa Bwana unapokuja juu yako unang'ara. Haleluya! Naongea na watu ambao wanaenda kung'arishwa na Bwana. Ninaongea na watu, oh, siku ya leo kuna mtu anaenda kung'arishwa na Bwana, kuna mtu uso wake unaenda kubadilishwa na Bwana, maana ameinuka akaangaza, nuru ishakuja juu yake na utukufu wa Bwana umemzukia. Huyo mtu anaenda kubadilika, huyo mtu anaenda kung'ara, huyo mtu anaenda kushine, huyo mtu hatabakia viwango vile tena, maana Mungu anaenda kumwinua. Haleluya! Maadui hataweza kukutazama tena, maadui hataweza kukuangalia kwa jicho ile walikuwa na kuangalia nalo, kwa sababu watauona utukufu wa Bwana. Haleluya! Vile walishindwa kumwangalia Musa, hata wao watashindwa kukuangalia, maana utaenda kung'ara utukufu wa Bwana. Haleluya! Jina la Yesu lipewe sifa. Wakati taa hii inapong'ara, ninaonekana hapa vizuri, lakini taa hizi zikizimwa kunakuwa na giza. Haleluya! Na nataka nikwambie, unapotoka kwenye giza lazima ung'are. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Wakati utukufu wa Bwana unapokuja, wakati neema ya Bwana inapokuja, unaanza kuona hata vitu vizuri. Haleluya!
Amen.
Vitu vikiwa kwenye giza huwezi ukaviona vizuri. Haleluya! Lakini nuru ya Bwana inapokuja juu yako unaweza kuona vizuri. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Sasa nataka kwenda kuongea kuhusu hiyo nuru yenyewe ni nini? Huyo nuru ni nani? Haleluya!
Amen.
Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo baadaye nuru ikaja kwetu. Haleluya! Ukisoma katika Yohana ambaye hatutasoma kwa sahihi, Biblia inasema haleluya, hiyo nuru ikaja, hiyo nuru ya ulimwengu ikaja ulimwenguni ambaye inang'ara. Haleluya! Jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Tusome katika Yohana 2:12:46. Anzia 8:12.
Yohana 12.
Yohana 8:12.
Amen. Yohana 8:12. Basi Yesu akawaambia tena akasema,
Basi Yesu akawaambia tena akisema,
mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe,
yeye anifuataye hataenda gizani kamwe,
bali atakuwa na nuru ya uzima.
Bali atakuwa na nuru ya uzima. Haleluya!
Amen.
Huyu nuru ambaye tunayemwongea siku ya leo ni Yesu Kristo. Haleluya!
Amen.
Huyu nuru akiingia ndani yako, hebu soma tena, inasemaje?
Basi Yesu akawaambia tena
Yesu akawaambia tena Hiyo inamaanisha kwamba alikuwa amewaelezea, anawaelezea tena, akasema,
Mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
Yesu ndiye nuru ya ulimwengu,
yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe,
yeye amfuataye hataenda gizani kamwe,
bali atakuwa na nuru ya uzima.
atakuwa na nuru ya uzima. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie wewe uliokuja mahali hapa, wewe uliyempokea Kristo, hutaenenda kwenye giza tena, maana uko naye ambaye ni nuru ya ulimwengu, ambaye ukimpokea yeye wewe hutaenda kutapatapa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wewe utatembea na nuru katika ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Walimwengu watakuwa na kuona wewe kama taa. Haleluya.
Amen.
Watakuwa na kuuliza maswali wale wale yamewashinda, watakuwa wanakuja kwa suluhisho kwako, maana wewe ndio nuru ya watu. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Yesu anapeana nuru na anapeana maisha. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 12:46.
Amen. Amen. Yohana 12:46.
Yeah.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu.
Ati?
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
Aha. Ili kila mtu aniamini mimi asikae wapi?
Gizani.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Yesu amekuja kama nuru katika ulimwengu, ili yeyote amwaminiaye asikae tena kwenye giza. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
Lakini Wakristo wa siku hizi wamekuwa kwa giza pasipo kujua na wako na nuru. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hata wanakimbilia mahali pasipo pasawa, lakini nataka nikwambie, wakati umemweka Yesu, umemwambia Yesu akapate kutawala katika maisha yako, yeye anakuwa nuru katika maisha yako. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
Rudia tena.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
Aha. Asikae giza. Malizia.
47.
Atosha. Ili yote aniaminiaye asikae gizani. Inamaanisha kwamba wale wote ambao hawamwamini Kristo wako ndani ya giza. Haleluya. Na tumetambua ya kwamba mtu ambaye ako kwenye giza hawezi akaona ama akaonekana.
Amen.
Haleluya. Jina la Yesu pewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu liinuliwe.
Amen. Amen.
Yoyote ambaye anayetembea katika nuru hajikwai. Haleluya.
Amen.
Wakati unatembea na hii nuru, hii nuru inakusababisha ukaone, ambapo wakati unatembea usiku pasipo nuru huenda ukajikwaa na ukaumia. Haleluya. Lakini wakati unatembea na hii nuru ambaye ni Yesu Kristo, mwenye anatembea na nuru hawezi akajikwaa. Haya tunayapata katika kitabu cha Yohana 9:5.
Amen. Yohana 9:5. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Aha.
Alipokwisha kusema hayo ni sita.
Sawa. Muda nilipo hapa duniani mimi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Yeye unapotembea na yeye hautajikwaa, maana yeye ni nuru yako. Haleluya.
Amen.
Unapotembea na Yesu, haleluya, japo majaribu yatainuka, wewe hautaanguka kwenye dhambi, maana yeye atakuwa pamoja na wewe, maana yeye ndio nuru ambaye itakuongoza. Haleluya.
Amen.
Wakati wa usiku ukiwa na giza sana, huwa tunamulika tochi zetu, zinatupatia mwongozo. Haleluya, ili tukapate kuenenda kwa njia ya sawa.
Amen.
Kwa hivyo tunapokuwa na nuru, nuru inapokuwa juu yako, unaenenda kwa njia ya sawa. Unapokuwa kwenye nuru, hii nuru inatusaidia tukapate kutembea vizuri na tukapate kutembea sawa sawa. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu liinuliwe.
Amen. Amen.
Biblia inasema, na nashukuru mtumishi wa Mungu Basil alikoti maandiko katika kitabu cha Psalms number 27 verse 1. Bwana ni nuru ya wokovu wangu, nimwogope nani? Haleluya! Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo wakati unapomfanya Bwana kuwa nuru yako na wokovu wako, hauna haja ya kuogopa chochote. Kwa hivyo wakati unapokuwa kwenye nuru, hakuna uoga. Haleluya!
Amen.
Ndiposa watu wengi hawezi tembea usiku, lakini kukiwa mchana anatembea peke yake, lakini kukiwa usiku hawezi akatembea peke yake. Kwa nini? Anaogopa nini? Giza. Haleluya! Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wakati nuru inapokuja, kuna kitu kinaitwa hofu kinaondoka.
Amen.
Kwa hivyo unapoacha mwangaza, kuna uoga unaingia, lakini wakati unapotembea na nuru, uoga unafanya nini?
Unatoka.
Unaondoka. Kwa hivyo watu wote watakapomwacha Yesu, haleluya, uoga unaanza kuingia. Uoga ukianza kuingia, shetani anachukua nafasi ya kukuonea, shetani anakupatia nafasi ya kukutorment. Haleluya! Alafu anaanza kukutesa. Haleluya! Biblia inasema hiyo 27, soma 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 27 verse 1, Psalms 27 verse 1.
Zaburi 27:1. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapomfanya Bwana kuwa mwangaza, unapomfanya kuwa nuru yako, hauwezi ukaogopa mtu yeyote. Haleluya!
Amen.
Hakuna ofisi ambayo utashindwa kuingia. Haleluya! Hakuna mahali unashindwa kuingia kwa sababu Bwana amemfanya kuwa nuru ya wokovu wako, hautaogopa chochote. Kwa hivyo tunapata kuona kazi moja ya nuru ni kwamba inafanya uotoke kwenye hofu. Haleluya! Unapotembea na nuru ambaye ni Yesu Kristo, hautakuwa mtu ambaye ni mwoga, unakuwa mtu nani? Jasiri. Haleluya! Kwa hivyo huu mwanga unatupatia nini? Ujasiri. Haleluya! Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe utukufu.
Amen.
Jina la Yesu liinuliwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaweza tu kosa kutoka mahali kama hakuna mwangaza. Haleluya!
Amen.
Hiyo tumeiona katika Isaya 60. Haleluya! Wakati uko mahali na hakuna mwangaza, unaweza shindwa kutoka mahali hapo. Haleluya! Kwa hivyo mwangaza ama nuru inatusaidia kutoka mahali ambapo tuko ama tumefungiwa. Haleluya! Kwa hivyo nuru inatusaidia kuondoka.
Amen.
Haleluya! Nuru inapokuja ndio unafanya nini?
Amen.
Unaondoka. Haleluya! Unapomulika taa zako za gari unaanza kwenda usiku, si ndio? Lakini taa zako za gari zikienda hauwezi enda mahali. Haleluya! Kwa hivyo huyu nuru akishaingia ndani yako anakusaidia kutoka mahali ulipofungiwa.
Amen.
Kwa hivyo kuna vifungo vingine mpaka uruhusu nuru aingie ndani yake ndipo zikapate kuvunjika na ukapate kutoka hapa mahali. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya! Ndipo nimetangulia kusema ya kwamba wakati nuru anapokuja watu wanainuka. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya! Wakati hii nuru inapokuja, huu mwangaza unapokuja, nataka nikwambie mpendwa, hautabakia pale ulipo, lazima ukapate kuondoka. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu liinuliwe. Wakati unaporuhusu mwanga kutawala maisha yako, utaweza kuona vizuri. Haleluya, haleluya! Jina la Yesu lipewe sifa. Ukisoma katika Mathayo 5:14 mpaka 16.
Mathayo 5:14.
Yes.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Mimi ni nuru ya ulimwengu.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo Yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Ehe.
16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe utukufu. Tusome Luka 2:79. 2:79.
Amen. Hakuna 79.
Okay. Sorry. Jina la Yesu lipewe sifa. Yaani 179. 179.
Amen. Luka 1:79. Kuangaza wakaao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani.
To give light to those who sit in the darkness and the shadow of death, to guide our feet into the way of peace. Hallelujah.
Amen.
Wakati ye nuru unapokuja, haleluya, hii nuru ya Bwana inapokuja na kukaa ndani yako, inakutoa katika vilindi vya mauti. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wakati mwanga unapokuja, wakati tunapomwacha Yesu, haleluya, tunakaa katika vilindi vya giza, katika the valley of death. Haleluya.
Amen.
Na tunapokuwa katika hiyo valley of death, tunakuwa kwenye hatari. Haleluya.
Amen.
Soma tena.
Kuangaza wakaao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani.
Haleluya. Hii huyu nuru anapokuja, haleluya, anakutoa katika vilindi vya mauti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine wamekufa kiroho kwa sababu huyu nuru ameondoka ndani yake. Huyu nuru ametoka katika maisha yao. Lakini wakati nataka nikwambie ya kwamba unapomruhusu huyu nuru akaingie ndani yako tena, haleluya, huu unaenda kutoka hapo mahali ulipokuwa, hapo mahali ulipokuwa umefungiwa, hapo mahali ulipokuwa ndani ya mauti, Bwana anaenda kukutoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Pia huyu nuru anaangaza miguu yetu.
Amen.
Haleluya. Wakati huyu nuru anapoangaza miguu yetu, tunaenda vizuri bila kujikwaa. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
Biblia inasema neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Wakati unapomkaribisha Yesu na unapotembea na neno la Mungu, miguu yako itatembea mahali pasawa. Hautaingia mahali ambapo hapastahili, kwa sababu huyu nuru atakuwa anakuongoza. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe utukufu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It also helps us to guide our feet into the way of peace. Hallelujah. Huyu nuru anatuelekeza katika njia za sawa, njia za amani. Haleluya. Hautaenda kuingia mahali penye fujo, atakupeleka mahali pa amani. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe utukufu. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
When you receive the light, it helps us to get revelations. Haleluya. Tunapopokea huyu nuru, anatusaidia kupata ufunuo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hayo tunayapata katika Luka 2:32.
Amen.
Haleluya.
Luka 2:32.
Yeah.
Nuru ya kuwa mwangaza kwa mataifa.
Ati?
Nuru ya kuwa mwangaza kwa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
Haleluya. Yangu inaniambia a light to bring revelations to the Gentiles and the glory of your people Israel. Inaleta, haleluya, revelations.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nuru inakusaidia kupata mafunuo. Huyu nuru akiingia ndani yako, kuna mambo mengine ambayo yasiyoweza kuelezeka ama kufahamika kwa akili ya mwanadamu, lakini huyu nuru anapoingia ndani yako anakupatia mafunuo. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe utukufu.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya.
Amen.
Ukitembea na nuru, tumesema haitajikwaa. Hiyo iko katika John 11:10.
Yohana 11:10. Bali akienda usiku hujikwaa,
Bali akienda usiku hujikwaa,
kwa sababu nuru haimo ndani yake.
But if one walks in the night, he stumbles because the light is not in him. Hallelujah.
Amen.
Mtu anapoiacha nuru, haleluya, huwa anajikwaa. Haleluya. Mtu anapoacha Yesu, nataka nikwambie unaingia kwenye maangamizi. Unapomwacha huyu Kristo, unapoacha hii nuru, nataka nikwambie hautaenda mienendo iliyo ya sawa. Lakini wakati unapomkamata huyu Yesu na kutembea na yeye, hautajikwaa. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wengi waliomwacha Yesu, nataka muangalie maisha yao. Maisha yao yamekuwa maisha ambayo si mazuri. Maisha yao yamekuwa si maisha tena, kwa sababu wamemwacha Yesu. Hawatembei tena na ile nuru. Kwa hivyo huwa wanajikwaa. Wengi wanajipata maisha yao yameharibika. Maisha yao yanaharibiwa na shetani. Kwa sababu gani? Hawameiacha ile nuru. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu litukuzwe.
Amen.
Ukitembea kwenye giza, nataka nikwambie utakuwa ni mtu wa kupapasa papasa. Haleluya.
Amen.
Wakati hakuna stima katika nyumba, zimeenda usiku na uko kwenye chumba chako, huwa unaanza kupapasa papasa angalau upate kamwangaza ili ukapate kuona. Haleluya.
Amen.
Lakini yule mtu ambaye anatembea kwenye mwangaza hapapasi. Kwa hivyo unapotembea na huu mwangaza, nataka nikwambie ya kwamba hautaishi mtu wa kubahatisha, utakuwa ni mtu wa uhakika. Kwa hivyo mwangaza unatuletea uhakika. Haleluya.
Amen.
Maana kile ambacho unakitendea ama unakiendea unakiona vizuri. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mwangaza unatupeleka kwenye malengo yetu. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati wote tunapowacha mwangaza ukaondoka na giza likaingia, nataka nikwambie unakuwa kwenye matatizo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Adui anakuvamia. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Biblia inasema na wakati mpanzi alipopanda mbegu njema, haleluya, mpanzi akapanda mbegu njema mchana, lakini usiku adui akapanda magugu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wakati unapoacha giza likaingia katika maisha yako, maisha yako yanapandwa magugu. Haleluya. Maisha yako yanapandwa matatizo. Magugu ni matatizo, magugu ni matatizo, magugu ni tabu, magugu ni shida. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati unapomjia huyu Yesu, haleluya, Biblia inaniambia katika Mathayo, jina la Yesu lipewe sifa, 11:28, njoni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haleluya. Unapotoa Na unakuwa mwepesi. Haleluya. Kwa hivyo unapokuja kwa Yesu Kristo, haleluya, unakuwa mwepesi. Amesema, "Njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko." Kwa hivyo huyu mwangaza analeta pumziko. Yesu huyu nuru, ukimwamini, yale yote unayopitia anaenda kukuletea pumziko. Mateso ambayo umekuwa ukipitia, nataka nikwambie, wakati umemkaribisha nuru akawa ndani yako, ukatembea na yeye, nataka nikwambie zile shida ambazo umekuwa ukipitia, yale magonjwa umekuwa ukipitia, Yesu anaenda kuyaondoa. Na nataka kuongea na mtu siku ya leo ya kwamba matatizo ambayo yote unayopitia, Yesu yuko mahali hapa leo. Yesu yuko mahali hapa leo kuyaondoa, maana nuru imekuja, nuru imeangaza. Utukufu wa Bwana utakufunika na unaenda kutokezea mtu wa pekee. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sijui umekuwa kwenye mateso kwa muda gani, kwa sababu giza limekuwa limekufunika. Nataka nikwambie giza hilo linaenda kuondoka leo. Giza hilo linaenda kuondoka leo. Yale ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya unaenda kuyatenda, maana Yesu nuru ameingia ndani yako, na unapotoka kwenye giza, nuru inapokuja juu yako, maisha yako yanaenda kubadilika. Mpendwa, nataka nikwambie maisha yako haita remain the same kwa sababu unaye nuru ambaye ni Yesu Kristo. Nataka nikwambie yale majini yamekuwa yakikusumbua, yale mapepo yamekuwa yakikusumbua, yale magonjwa sugu yamekuwa yakikusumbua, kuanzia leo unapomkaribisha nuru, huyu nuru ataenda kuyaondoa, maana nuru anapofika giza linakimbia. Huyu nuru Yesu Kristo anapokuja, shetani anatoroka. Kwa hivyo nataka nikwambie mpendwa, shetani lazima aende kutoroka, maana nuru amekuja, nuru amekuja. Nuru ni Yesu jamani, huyu nuru ni Yesu amekuja siku ya leo, amekuja kuliondoa giza. Na hivyo wakati giza oh, Yesu anapokuja, nuru lazima itaondoka, giza lazima ikimbie.
Amen.
Haleluya! Kwa hivyo lazima leo ile giza linaondoka, giza ambalo limekuwa likifunika maisha yako, nataka nikwambie Bwana anaenda kuliondoa. Giza linalokuwa likifunika biashara yako, Bwana anaenda kuondoa leo. Giza ambalo limekuwa likifunika maisha yako, umekuwa huonekani, nataka nikwambie Yesu anaenda kuliondoa leo na unaanza kuonekana. Jipigie makofi mazuri, maana unaenda kuonekana. Hallelujah. You are going to rise and shine. Hallelujah. Because the light has come. Utaenda kuangaza mataifa kwa sababu nuru imekuja juu yako. Nataka nikwambie wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa ajabu, wewe ni mtu wa kimataifa. Maisha yako hayatabakia vile tena, kwa sababu nuru amekuja, nuru amekuzukia. Lazima maisha yako yanabadilika. Chumba wakati kimemulikiwa mwangaza, ile hali inaondoka ya giza. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo nimekuja nikutangazie mwanga umekuja. Haleluya!
Amen.